Game leo.
Nimeona game, yani nikizungumza kwa kuchambua naogopa nitatoa password za kuwafunga tarehe 19.
Wewe mwambie atoe loki.
Umeona? Kwa sababu hao sasa hivi yule alikuwa anamuita Spider-Man. Hakuna mtoto yoyote asemjua Spider-Man. Huyu mimi namuona kama mdudu mmoja, sisi zamani tulikuwa tunamuita Bruce, wengine wanamuita Vuja Jungu. Unakuta anafanya fanya hivi ana mabawa anaruka anafanya hivi, unamjua?
Wewe ndio kusemaje? Mimi simjui.
Huyu sio Spider. Goli hapa na Rufiji goli napigwa mashine ile.
Imetokea tu alitoka golini.
Sasa Aziz Ki anayefunga kutoka Lugalo pale mpaka Mbagala itakuwaje?
Azizi siku hizi mashuti yamepungua.
Ndio tumewekea tarehe 19 hayo mashuti. Tarehe 19 mfungaji wetu namba 1 ni Baka, top score.
Kwa hiyo anaenda kuweka goli la tatu.
Top score Baka anaanza kuwafunga goli.
Bado yupo pale mashine.
Nisikize nakwambia, sisi tumekwambiaje Baka anakuja kuchukua kiatu cha ufungaji bora. Baka anafunga tarehe 19 goli la kwanza. Napigwa kona anafunga goli la kwanza. Ndio tunaanza kufungua karamu za magoli. Na tumeshawasoma Simba mpira huu tunaurudia tena kwenye TV huu mpira huu. Kocha Gamondi kashawasoma. Tunawafunga zaidi ya 5. Mimi nipo. Refari anaweza kukataa 2 lakini goli 5 zinaingia. Mimi nipo. Na anawaambia Simba hii ni mbovu kuliko Simba zote zilizowahi kutokea. Simba hii ni mbovu kuliko Simba zote zilizowahi kucheza.
Wewe mume. Kweli?
Kuliko ile Simba tulifunga 5 ina afadhali.
Mchezo wa leo tu ndio umefanya useme mbovu.
Huyu Haua anakimbia kama anaumwa. Simba sijai kuona Simba mbovu duniani kuliko hii.
Muulize point yake.
Mechi ya kwanza ambayo ya Dodoma ndio ilifungua password ya Simba. Dodoma ndio timu ambayo ilikuwa imeisumbua Simba hadi wakapata penalty. Sasa nakwambiaje? Simba sisi ndio timu tuliofunga kuliko timu zote duniani Yanga Afrika. Tunaongea kwa fact sasa. Simba ndio timu tulioifunga mara nyingi kuliko hata Mtibwa, kuliko hata Namungo. Uongo? Uongo? Na uongo? Ndio tunaendelea.
Tuendelee ya kwanza hiyo.
Yanga ndio timu iliyofunga Simba magoli mengi kuliko timu yoyote. Yanga.
Anakwambia alikufunga lakini.
Sawa, si mimi nakwambia nimemfunga mara nyingi.
Tuhesabie mechi.
Kufunga kufungana.
Au unasema tusiende na historia?
Twende na hizo historia zako.
Kabesha kufunga yule 5 bila yule.
Wewe ulizaliwa.
6.
Wewe ulizaliwa.
Weka hesabia ulizozaliwa.
Sasa tukianza mechi ambazo mimi nilizozaliwa, Simba kafungwa 5 juzi tu hapa. Kibiriti Ngoma anaongea.
Hiyo ya pili, ya tatu?
Ya tatu, Simba ndio timu ambayo mbovu kwenye ligi hii sijawahi kuona kama Simba.
Na huyu ana pointi 10 na ngapi? 12 huyu. Ameshinda michezo minne leo amesuluhu.
Mechi asipochezesha LCC Simba afungi, asipochezesha Mdoe Simba afungi.
Elisa si tena.
Asipochezesha LCC Simba afungi, asipochezesha Mdoe Simba afungi.
Hivi leo tumetazama mtanange wa leo. Coastal Union wamewawini wapi Simba kipindi cha pili mpaka wanarudisha mabao mawili?
Simba nikikwambia mbovu unabisha.
Twende sasa kwa fact.
Haya, tunaenda kwa fact sasa. Yule Haua, yule mwita Haua mwenye jina kama kifua, dawa za kifua za watoto, yule Haua. Yule kwanza alichoka mapema sana. Siku zote sehemu yoyote unayoongea unakuta mtu anakuclash inamuuma kuliko kitu chochote. Hasa nakwambia kitu kimoja, Simba katika mpira kule mbele walikuwa wamechoka. Ingekuwa kama Yanga, kule Kibu yule angekuwa kama Yanga, angetolewa mapema sana. Ila Simba hawana kikosi kipana. Hawana kikosi kipana, ndio maana kwamba kina Haua walikuwa wanacheza chini ya kiwango, kina Kibu kwanza chini ya kiwango. Ndio maana wanawapa uzito mabeki wao na hadi golikipa wao. Ndio maana nasemaje, golikipa wao kwanza ule usimfananishe na golikipa wetu sisi, screen protector. Unapata zambi. Kamara usifananishe.
Clean sheet ngapi mpaka sasa hivi?
Kamara hesabu wewe.
Screen protect. Screen protect anaweza
Mechi zote alizocheza ana clean sheet. Mechi zote alizocheza tuna clean sheet.
jumla ngapi? Maana yake jumla na Kamara
Tumecheza mechi 4 clean sheet 4. Yanga kacheza mechi 5 clean sheet 4, si ndio? Sikashapoteza hii ya leo. Kapigwa 2 nyumbani. Yaani siku zote hata mbwa koko huwa anabwaka sehemu nyingine, lakini nyumbani anajitetea na kubwakia kabisa. We, we, we. Sasa Simba anashinda hata kubwaka nyumbani. Simba anafungwa nyumbani kweli?
mpira unadunda.
Yaani Simba na mbwa koko afadhali mbwa koko kweli? Kweli? Hii Simba tukisema panya road tunakosea au tunatukana sana tukisema panya road?
Tukisema si leo sikapigwa goli mbili hapa.
Hajafungwa, kumbuka, lakini alama moja mbeba.
Unatokaje alama moja katika uwanja wako wa KMC unaojisifia kwamba huu ndio uwanja wangu mimi?
Mlitoka na alama moja uwanja mnaojisifia pale Azamu pale.
Wapi? Lini?
Dhidi ya KMC.
Lini? Mechi ipi?
Goli moja, goli moja, goli moja.
Tumeshinda goli moja, pointi ngapi?
Dhidi ya KMC.
Pointi ngapi?
Unaangalia point mume.
Nikwambia sasa, nikufundishe mpira. Yaani kitu cha kwanza duniani kinachoangalia katika mpira ni point.
Yes, ni ndio nafahamu ni point, lakini Yanga mmetoka kufunga mabao mengi sana.
Sasa
CBE mmemtandika goli 6.
tumempiga jamani, jana sikapigwa mtu 4. Yaani huo mpira sasa tunachezea angani, wengine wanachezea ardhini.
Maneno yamekuwa mengi.
Ali Shaban Kamwe. Ali Shaban Kamwe, mimi namuita Sheha haya. Alisema kwamba Simba hawezi kucheza mechi 5 bila kufungwa au bila kusuluhu. Na kweli tumeona Simba hawezi kucheza mechi 5 mfululizo akashinda. Leo tumeona kabisa.
Kwa hiyo amepona, alisema anajiuzuru.
Nani? Ali Kamwe, Ali Kamwe. Ndio. Sheha haya wetu kasema kwamba Simba lazima mechi 5 atapoteza ama atatoa suluhu, na kweli katoa suluhu. Hii Simba panya road baba.
Eh bwana, wana Mpanzu pale bado hajaonyesha kiwango chake mpaka sasa hivi.
Panzi mchezaji yule asiokuwa na timu.
Mpanzu Elia. Ana timu.
Katoka timu gani?
Vita.
AS Vita wapi? Ana miaka miwili achezi mpira bwana.
Miaka miwili.
Sasa Mpanzu sio na miaka 49 ule mzee. Mimi nimemsikia Mpanzu kabla sijakuwa. Acha nikusajili wazee bwana.
Unajua alikuwa na magoli mengi.
Vipi bwana, vijana wamewashinda hapa.
MVP yule.
Sasa hivi tena unatafuta wazee. MVP wa lini? Wa wapi? Mwaka gani?
Mwaka juzi.
Mwaka juzi?
Dada akienda kujisikiliza wewe atacheka.
Mwaka juzi. Sasa mtu wa mwaka juzi unatufanisha na leo, historia mwaka juzi. Watu wanabadilika miezi miwili tu mtu anabadilika. Wewe leo inakuona mnaweza nikaja miezi 6 ukawa mjamzito. Yaani mtu anabadilika haraka haraka. Miaka miwili unafanisha Mpanzu wa sasa hivi miaka miwili. Haya, wataenda kumchukua yule mwingine Manzoke sasa. Wamfuate Manzoke, wamfuate baba nani si yule. Kama unataka wachezaji wenye historia hivyo.
Kwa hiyo mume leo umemaliza.
Nawaambiaje, Simba ndio timu mbovu kwenye ligi hii.
Tarehe 19 wanakusubiri hapo.
Tunawafunga na goli la kwanza anafunga Baka top score.
Beki.
Baka top score.
Kwa sasa bado ni goalkeeper, hata nyuso ya Djigui Diarra skrini kila nikimwangalia anajua kabisa kuna mtu kampata kuja kumchia challenge. Kwa sasa hakuna goalkeeper bora wote. Wewe niambie goalkeeper gani bora duniani asoya kuruhusu goli?
Lakini ilikuwa imeanza vizuri sana ligi.
Magolikipa bora kuna Alisson Becker, sawa, kuna Ederson, kuna akina Donnarumma, kuna akina, yani magolikipa wote wameruhusu magoli. Hata wewe golikipa bora aina gani, ipo siku utaruhusu magoli hata matatu, manne, matano.
Sasa ndio nasema inategemea unaruhusu katika hali gani.
Yani goli halijulikani utaruhusu siku gani, wala haijulikani utaruhusu na nani, wala Real Madrid walikuwa na golikipa bora, lakini wakaruhusu goli wakafungwa 2-1 klabu bingwa msimu uliopita na timu anatoka Peter Banda, wanajiita Sharifu, hawajulikani, wakati wana mabeki bora, wana timu bora, wana washambuliaji bora, lakini wakaruhusu magoli na timu ambayo haipo hata kwenye vilabu 90 bora duniani. Kwa football haiko hivyo. Football sababu unaocheza nayo wanaume 11 kama wewe, wana makocha na wachezaji. Si kwa kudondosha pointi, hakuna kocha yoyote, hakuna timu yoyote, hakuna mchezaji yoyote wala shabiki yoyote anayejua siku ya kudondosha pointi duniani.
Okay, shukrani sana Che.
Pamoja zaidi.